Tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri. Kweli tunaelekea kwenye fainali. Naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9. Katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali. Lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar. Na imani itakuwa ni burudani nzuri, watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho. Wachezaji ambao tumewaona walikuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia katika fainali ya mechi ya kesho. Hatuna mchezaji wote ambao tumemuongeza, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Unapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo. Kwa hiyo wachezaji watakaotumia ni wale wale tulianza toka mwanzo na ndio tutakaotumia katika mechi ya kesho.
Yanga wamejaribu kukiri hapo ubora wa timu yenu kwa maana ya Simba. Unazungumziaje wapinzani wenu kwenye mchezo huu?
Nafikiri wanapokutana Simba na Yanga mara nyingi huwezi kuangalia ubora wa timu. Huwezi kuangalia ubora wa timu. Mechi ya dabi siku zote unaweza kuwa bora na ukaipoteza, na unaweza kuwa huko vizuri na ukatoka na matokeo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina vitu vingi sana. Lakini nafikiri hata ukiangalia Yanga na wao wako bora, sio kwamba ni timu ambayo ukasema hapana. Yaani ni timu ambayo iko vizuri, timu ambayo ukiangalia msimu huu ni tofauti na misimu karibuni miwili mitatu ambayo iliyopita. Imeweza kusajili, imeweza kutengeneza benchi la ufundi ambalo liko imara, liko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni fainali ambayo itakayokuwa nzuri. Narudia kusema kwamba wananchi wa Zanzibar wamepata bahati kwa siku ya kesho, wanaweza wakaiona fainali ya aina yake kesho.
Kumbukumbu zinaonyesha mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana hapa, nyie mlishinda. Tutegemee kwamba hamtachafua gazeti bila shaka kesho.
Na nafikiri ni kumbukumbu, unajua inapokwisha mechi nyingine inakuwa imeshakwisha. Mechi inapokuja inakuwa ni mechi nyingine mpya kabisa, inakuwa na utaratibu wake, inakuwa na kila kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi kuongelea mechi iliyopita katika mechi ambayo inayokuja.
Okay, mwalimu, katika mchezo wa kesho kinakwenda kuzalishwa kitu ambacho kitadumu mpaka pale tutakapokutana tena na Yanga. Na kuna wachezaji ambao wapo Simba kwa ajili ya majaribio. Tuwategemee wakiwepo katika mchezo wa kesho.
Nafikiri tuna mazoezi ya mwisho jioni ya leo baada ya mechi ya jana. Kuna baadhi ya wachezaji nafikiri kidogo hawakuwa vizuri, kuna matibabu ya daktari, tunategemea kuangalia jioni ya leo wakoje. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya jioni nitajua sasa ni nani wa kwenda katika mechi ya kesho na ni nani hatakuwepo kwenye mechi ya kesho.
Hali ya Mohamed Hussein iko vipi tangu alipopata majeruhi mpaka sasa?
Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tutaenda kumwangalia katika mazoezi ya leo. Shabalala aliumia katika mechi jizi ya Mtibwa na jana, na mechi ya jana hakuweza kuonekana. Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaenda kuangalia katika mazoezi ya leo, kama watakuwa yuko vizuri basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaocheza fainali katika mechi ya kesho.
Sawa. Asante.